Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullah ta'ala wa anfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Leo tunaendelea na kiporo chetu cha jana. Jana tulianza kutaja majina ya la ilaha illa Allah. Hatukumaliza kwa sababu kulikuwa kuna jambo jingine muhimu. Leo tunamalizia. Jana tuliishia jina la ngapi? 18, ambalo linaitwa kalimatu tashriqi alwan. Wale watu wa la ilaha illallah kufa kwao kunakuwa kunajulikanwa na watu wema. Kuna utata kwamba mmoja kati ya mashehe alitoa usia kwamba akifa azikwe Kigoma. Shekhe wetu mkubwa wa Kadiria Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi, lakini alifia Dar es Salaam, akazikwa Dar es Salaam. Habari hizi ni wapi? Ni za kweli. Akaja mtu mmoja anataka kumzuru shekhe, kwa hiyo akampeleka Dar es Salaam, akamwonyesha kaburi lake ndilo hili. Akasema kaburi ni hili, lakini alipozikwa shekhe sio hapa. Kwa akaomba akasema kuna mji utakuwa, mji huo unaziwa, ndiko alipozikwa. Kwa hiyo akakumbuka kwamba shekhe alihusia akifa azikwe Kigoma Kabondo. Kwa alipelekwa Kigoma, alipofika akasema shekhe amezikwa hapa. Akazikwa. Sijui nieleweke hiyo kalimatu tashriq. Alikuwa viatu wanaongeza mashekhe kwamba wanaongeza hata wakati anaingia pale alikuwa viatu. Hiyo ipo sana. Au ni Mungu angalia Mwenyezi Mungu. Jina la 19 la la ilaha illa Allah inaitwa Miftahul Janna. Miftahul Janna. Miftahul Janna ni ufunguo wa pepo. Ufunguo wa pepo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah nini? Dakhala janna. Ufunguo. Ndio inafungua pepo la ilaha illallah. Na watu siku moja, mmoja kati ya maswahaba radhiallahu anhu, Anas bin Malik, alikwenda mahala kutembea. Kufika kule watu wakamwambia, Anas bin Malik, wewe umepata nafasi ya kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuhadithie basi hadithi moja.
ambayo ulisikia Mtume sallallahu akihadithia? Akasema hadithi ziko nyingi, lakini nilisikia Mtume sallallahu anasema ati baba aljannati yawm alqiyama, nitaenda kwenye mlango wa pepo. Tunasema nitaenda kwenye mlango wa pepo siku ya kiyama, saastaftihu, nitabisha hodi. Mara wakamwona Anas bin Malik analia, wakamuuliza nini? Akasema hivi ninavyowasimulia ninaona kama Mtume sallallahu akashika kitasa cha pepo na ninasikia sauti ya kitasa. Ni watu wa la ilaha illallah. Ndio unasema ukiwa mtu wa la ilaha unaona maajabu, si ndio tumesoma hapo? Utaona maajabu mengi duniani na wapi? Kuna watu wanaona. Bilal bin Rabah radhiallahu anhu yuko huko ardhini huko. Mtume sasa kwenda Miraji, anakwenda peponi, anasikia michakato ya nyayo. Anauliza malaika, mbona sikia kama kuna mtu anatembea? Anaambiwa hizo ni nyayo za Bilal ibn Rabah.
Sallu ala nabii Muhammad.
Kwa hiyo inaitwa miftahu janna, ni funguo wa pepo. Jina la 20, ndio jina la 20 la ilaha illallah inaitwa fariqatu, fariqatu, fariqatu baina al-imani, baina al-imani, baina al-imani wal kufri. Fariqatu baina al-imani wal kufri, kinachotenganisha kati ya imani na ukafiri. Fariqatu baina al-imani wal kufri, kinachotenganisha kati ya imani na ukafiri ni la ilaha illa Allah. Wako baadhi ya wanachuoni wanasema swala ni ibada ya fardhi, imefaradhishwa na Allah, lakini unasema mambo matatu ndiyo yenye uzito sana kwenye swala. Mambo matatu. La kwanza ni Suratul Fatiha, ile kusoma alhamdu. Na sisi watu tunaitwa ni watu wa bid'a. Fatiha, Fatiha yao. Suratul Fatiha ndiyo sura pekee iliyoteremshwa na malaika wengi. Iliteremshwa na malaika 80,000.
Sallu ala nabii.
Wakati nashuka Jibril anakuja, alishindikizwa na malaika 80,000. Ileta. Kwa hiyo si kitu cha mchezo, na ndiyo sura pekee ambayo haina herufi saba. Mwenyezi Mungu hakutaka kuweka ndani ya Suratul Fatiha herufi saba, hakutaka kuweka. Maneno ya Mwenyezi Mungu ya kiufundi sana yote, lakini ghairi maghdubi alaihim wala, ingekuwa ghairi maghdubi alaihim wala ghairi dhalim, haikuja hivyo, sio somo letu. Kwa hiyo la ilaha illallah katika majina yake inaitwa farikatu baina imani wal kufri, natofautisha kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni kafiri, natofautishwa na sasa.
Swala inabebwa na sura Al-Fatiha, lakini pia inabebwa na kalimatu la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu na swala ya Mtume Muhammad. Hivi ndio inaongoza, na ndio maana suratul Fatiha haipo, swala haipo kama mtu hakusoma Fatiha, na wala haipo kama mtu hakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala haipo kama ukisema la ilaha illa Allah. Rukuu unaweza kurukuu ukakaa zako kimya tu. Itidali unaweza kuinuka ukakaa kimya tu. Na kuitwa Fatiha sio maana yake tu kwamba ndio sura ilifungua kushuka, haishii hapo, na kwenda mbali sana. Jina la 21 inaitwa Binau alqabul, alqabul, binaul qabuli, binaul qabul ndiyo jengo la kukubaliwa mambo. Binaul qabul ndiyo jengo la kukubaliwa mambo. Ndiyo maana tukikaa hivi tunamrehemu mtu alokufa, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Afu watu wanaona kama vile bidaa fulani hivi, shekhe bado hujaelewa. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, ilikuwa ikifika mwezi wa Shabani anaongeza maamali, anaongeza amali mwezi wa Shabani kila mwaka. Mwisho akamuuliza, wewe mbona tunaona mwezi wa Shabani unabadilika? Akasema, ninaofanya amali mwezi wa Shabani ili nikubaliwe somo yangu mwezi wa nani?
Sallu ala nabii.
Allahumma salli ala sayyidina. Kwa hiyo usione watu wamesoma haya kwamba kama la ilaha illallah inamfanya mtu kukubaliwa, tuisome sisi. Sasa unasubiri mpaka mtu asomeshe, mpaka mtu afundishe, utachelewa sana, yaani utachelewa kweli kweli. Yako mambo yanafanyika, juzi tumefanyika hapa mashindano ya Qur'an na mpaka leo yanaendelea, hakuna siku mtume afundisha. Kwa hiyo tutachelewa sana sana. Inaitwa binaul qabuli, na ndio maana kile kisa tukiwa hana salama tutakileta, yule mtu ambaye alifanya la ilaha illallah mara ngapi? Mara 70,000. Yule kijana analia, mama yangu, mama yangu, mama yangu, akazitoa zile, kwa sababu ni kitu kinachokubaliwa. Mwenyezi Mungu akamhamisha mama yake kutoka motoni akaenda peponi. Binaul qabul. Na huwa tunaambiana mtu akasirika, msalie Mtume, lakini kumwambia mtu dhikrullah ni kubwa zaidi. Dhikrullah anatakiwa aseme la ilaha illallah. Sema dhikrullah nini wewe? Akosea. Kwa sababu huku tuliona la ilaha illallah inamuudhi nani? Shetani. Shetani akasirika sana. Tunaendelea. Jina la 22 la la ilaha illallah ndiyo inaitwa kalimatu tajdidi. Kalimatu atajdidi. Kalimatu atajdidi. Kalimatu tajdidi al-iman. Al-iman.
Kalimatu tajdidi al-iman. Inaitwa ni neno gani? Neno la kuihuisha imani, neno la kuifanya imani irudi. Jadidu imanakum, jadidu imanakum bila ilaha illallah. Ifanyeni upya imani yenu. Na huu ni katika uradi ambao unatakiwa sana kwa zama hizi, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafikia wakati kwenye umati wangu mtu ataamka asubuhi akiwa ni nani? Muislamu. Ikifika jioni kesha kwa kafiri. Na itafika jioni yumsi rajulu mu'minan wa yusbihu kafira. Jioni ni Muislamu, lakini mpaka anaamka ameshakuwa nani? Kafiri. Sasa ndio wakati wa kuitumia sana hii, na ndio zama hizi tulizo nazo sisi. Zama hizi inaitwa kalimatu tajdidi al-iman, neno la kuifanya imani ikawa hai, ikawa mpya. La yazni zanu hina yazni wa huwa mu'minun. Mtume anasema hazini mzinifu ule wakati anazini akiwa ni nani? Kwa hiyo imani inatoka. Mtume sasa anasema mzinifu anapovua kanzu na huwa anavua na nini? Kwa hiyo ukitoka kupiga mambos, unatoka kupiga mambos, lazima ulete la ilaha illa za kutosha. Mtu mmoja alisema janaba linaondoka kwa vitu viwili, linaondoka kwa kuoga, lakini linaondoka binadamu kujuta.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Ujute, Allahu akbar, ujutie. Hii sio simulie na kusimulia, shapiga shapita. Ganda la ndizi lile, ganda la ndizi lile, maki ukigusa nateleza. Tahadhari. Na wanasema dhambi kubwa baada ya dhambi ni kusimulia dhambi. Dhambi kubwa baada ya dhambi ni kuisimulia ile dhambi. Basi hii kusimulia hii ni dhambi kubwa kuliko ile uliyofanya. Jina la 23 inaitwa kalimatu tayyib. Kalimatu tayyib. Kalimatu at-tayyib, neno zuri, neno bora. Na ndio kwenye Qur'ani, wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba asluha thabitu. Yule bwana wa Asraru Tanzil akasema fahuwa la ilaha illa. Yeye alisema hivyo. Tena akasema kwa yakini kabisa, Mwenyezi Mungu alipokusudia hii aya mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba, alikuwa anakusudia la ilaha illa Allah. Inaitwa kalimatu tayyib, ndio neno zuri kabisa kuliko maneno mengine. Jina la 24 la la ilaha illa Allah inaitwa kalimatul adli. Kalimatu al-adli. Kalimatul adli. Kalimatul adli, neno la uadilifu. Katika majina ya la ilaha inaitwa neno la uadilifu. Jina la 25 inaitwa alqaulu athabitu. Alqaulu athabitu. Asraru Tanzil ameieleza vizuri kabisa. Alqaulu athabit. Aya yake inajulikana, eh? Aya yake zinajulikana.
Ni aya gani? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli. Ndio maana nikasema kwenye talqini kuna la ilaha illallah ziko tatu mara tatu. Yuthabbitu Allahu alladhina. Ya sungusungu idhkuru ahada alladhi ahadta alayhi min dari dunya ila dari, alafu wa huwa kumbuka, kumbuka ahadi. Ndio maana hapa tumesema katika majina yake inaitwa kalimatul ahad. Itakuja hapa mbele mtaiona. Na kumwambia maiti pale, idhkuru ahada alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari akhirah, kumbuka ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alikutoa kwenye udongo kukuleta duniani na sasa hivi unapelekwa akhira. Ahadi gani? Wa huwa shahadatu la ilaha. Ni hiyo inaitwa kalimatu athabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Alafu pale mbele anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna. Ama huwa tunatakiwa tuya, nilikuwa nimetunga hiyo talqini, lakini mzee Abdul Ramadhani na mzee Kambarage wameshatangulia, Mungu arehemu. Nilikuwa nimetunga hiyo kuieleza talqini. Yale maneno haya sio kwamba yameandikwa tu, yameandikwa kwa mizani. Jina la ngapi tunaingia? Jina la 26 la ilaha illallah inaitwa kalimatul baqiya. Kalimatul baqiya. Kalimatul baqiya. La ilaha illallah inaitwa kalimatul baqiya. Manake Kiswahili chake ndiyo neno litakaloendelea kubaki.
Neno litakaloendelea kubaki.
Tunasema kwenye talqini, kullu shay'in halikun illa wajha, ni Mungu peke yake. Na baqia tu, kalimatu baqiya.
Kalimatul baqi.
Aya yake ni aya gani? Wal baqiyatu ni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ndio maana yule msomaji wa talqini anaanza na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ya 27, jina la 27 inaitwa kalimatu sawai. Kalimatu as-sawai. Kalimatu sawai. Aya yake ni nini? Ya ahlul kitab, ya ahlul kitab, ya ahlul kitab ta'alu, ya ahlul kitab ta'alu ila kalimati sawai bainana wa bainakum. Ya ahlul kitab, enyi mliopewa kitabu mkakataa kuchukua, ta'alu, sasa njooni ila kalimati sawa. Kalimatu sawa inaitwa ni la ilaha illa Allah. Jina na yani neno la sawa, neno lililo sawa ambalo halipindi wala haliwezi kuanguka chini ni la ilaha illallah. Ndiyo maana watu wanakataa mtu kuweka tasbihi chini. Unaifanya la ilaha illallah, usiweke chini. Na sisi tumeona wazazi wetu, mimi kwetu kulikuwa kuna msumari, tasbihi inakaa kwenye msumari na ning'inia namna hii. Hawa wazee hawakusoma, wajinga. Jina la 20 ngapi? Jina la 28 inaitwa kalimatul ahadi. Kalimatul ahadi.
Kalimatul ahadi inaitwa ni neno la ahadi, neno la ahadi. Mitume wote walipewa hilo kalimatul ahadi, neno la ahadi ni la ilaha. Jina la 29 inaitwa kalimatul istiqama, kalimatul istiqama, kalimatul istiqama, neno la msimamo. Innal ladhina amanu thumma istaqamu, wale watu walioamini kisha wakawa ni watu wa la ilaha illa Allah, tatanazzalu alaihimul malaika. Kalimatul istiqama. Jina la 30 la la ilaha illa Allah inaitwa maqalidu, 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 inaitwa maqalidu.
Maqali.
Pale mbele itakuwaje?
Samawati
Maqalidu samawati wal ard, inaitwa maqalidu samawati wal ard, maqalidu samawati wal ard.
samawati.
La ilaha illa Allah ndiyo funguo ya milango yote ya mbingu na ndiyo funguo ya milango yote ya na milango yote ya hii ardhi na milango na milango. Sione wale watu wanajengeneza barabara chini ya ardhi, kuna njia zilishawekwa, na kama ukipita sio kwenye njia hapo wapata style, patakuwa panavunjika kila siku. La ilaha illa Allah ndiyo maqalidu samawati wal ardh. Na kuna aya lahu maqalidu. Hizi mbingu zina milango milango, unaziona hizi. Kuna mlango unapanda dua, kuna mlango unashuka riziki, kuna mlango unapanda swala, kuna mlango mlango mlango, kuna mlango inapanda roho ya mtu mwema, napandia hapo. Kuna milango ardhini ya watu wabaya zinakwenda huko. Inna kitaba al-fijari la fi sijjin, inakwenda huko. Na tumekuwa na kaida mbaya, mvua bana, sasa mijini watu hawalimi, sinyeshe huko. Ni katika makosa makubwa makubwa sana. Mvua ni ya Mungu, anaileta kwa viumbe, mnapangaje? Bora ingekuwa inanyesha usiku na watu hatujui maskini. Mvua ikinyesha ina sababu, na sababu ziko sababu 13 za mvua kunyesha, 13. Kuna wakati mvua hunyesha ili dua za watu zipande mbinguni.
Sallu ala nabii.
Allahumma. Yaani kuna watu wakiomba dua zinaishia hapo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ananyeshesha mvua. Wale malaika kila tone moja inakuja na malaika wanafanya tasbih. Zile tasbih zile na kwa sababu. Kwa sababu hii mvua huenda ndio inakuja kupandisha dua. Iko mvua inanyeshwa kwa sababu ya kupeleka chakula baharini. Peleka chakula baharini.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli. Unaweza kuona mvua imenyesha afu vyakula vyote havimei. Kila mvua sio inameesha chakula. Lakini pia upata mvua ikanyesha ili nyumba ziwe imara. Nyumba ziwe imara.
Sallu ala nabii.
Mvua. Nyie hamjaona mimi wewe inatokea kwangu labda kwenu. Hamjaona mvua zinanyesha alafu mlango unakuwa mgumu kufunga na kufunga. Hamjaona? Hamjaona? Hata kama mvua inyeshi pale kwenye mlango haifiki. Haifiki. Mlango wa ndani kabisa chumbani. Mvua. Sasa makalid La ilaha illallah imefungua. Na kwenye zile dua za radi ikipiga, ziko dua radi, wanapendekeza baadhi ya watu kwamba ikipiga ile kabla hajasoma dua sema la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli maana inawezekana ikapiga radi ya kuua, alafu unasoma ile dua ya radi la ilaha illallah, maqalid ni fungu. Sasa sisi tukimaliza hapa kusali subuhi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, anaimba kwaya, hujaelewa. Jina la 31 inaitwa Qaulu Sadid. Qaulu Sadid. Qaulu Sadid. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Huyo mwenye Asraru Tanzil alipoileta hiyo aya akasema Mwenyezi Mungu aya hii kaileta pia kueleza kukithirisha kusema la ilaha illallah, tukithirishe qaulu sadid. Hata kuna aya moja inasema wale ambao wana hofu kwamba wakifa watoto wao huku nyuma watapata shida ya dunia. Wale ambao wana hofu, iko hiyo aya hiyo, wana hofu kwamba nikifa familia yangu itateseka. Mwenyezi Mungu anasema falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida.
صلوا على النبي.
Allah, wafanye mambo mawili tu, wamche Mwenyezi Mungu na wao wanazidisha la ilaha illallah. Na hata wale wanaosema Suratul Kahfi wakati Nabiullahi Musa alayhi salam na Khidri wanakwenda pale kwenye ukuta, yaani tuinue ukuta saa mimi siwezi. Hao watu hapa kwanza wapuuzi tu wameshindwa kutukaribisha, afu wachoyo wametunga chakula, mimi siwezi kuinua ukuta. Usimamishe. Alipokuja kumtafsiria kule akamwambia wa mjidaru fakana lighulamaini yatimaini fi madina, akasema wa kana abuhuma saliha. Baadhi ya watu wanasema wazazi wao walikuwa ni watu wema, lakini wakidumu na la ilaha illallah. Qaulu sadid. Jina la 32 la ilaha inaitwa ad-dinu. Ad-dinu. La ilaha inaitwa ad-dinu. Ad-dinu, dini. Hiyo ndio dini. La ilaha inaitwa dini peke yake, inaitwa dini. Na ndio maana katika nguzo za Uislamu, nguzo ya kwanza ni nini? Nguzo ndio dini. Na hata mtu akihitaji akirudi, hatumwambii swali, tunamwambia atoe toa shahada. Hiyo ndio dini. Jamani, haya tunayazungumza yamo kwenye hivyo vitabu nilivyovitaja. Jina la 33 la la ilaha illa Allah inaitwa as-siratu. As-siratu inaitwa as-siratu, njia iliyonyooka. Kwa hiyo ukisema ihdina sirata al-mustaqim, manake Mwenyezi Mungu niongoze niwe katika watu wa la ilaha, watu ambao wamekamilisha masharti yote: al-ilmu, al-yaqin, qabul, al-inqiyad, as-sidq, al-ikhlas, al-mahabba, adau al-faraid, ijtinabu al-kabair. Niongoze katika hao.
Jina la 34 ndio inaitwa kalimatul birri. Kalimatul birri. Kalimatul birri. Neno jema. Neno jema. Neno jema. Mwenyezi Mungu nipe uradi wangu peke yangu. La ilaha illallah. Mbona sema na watu wengi? La ilaha illallah. Hiyo ndio kalimatul birri. Ndio neno la wema. Jina la 35 la la ilaha illallah inaitwa al-urwatul wuthqa. Al-urwatul al-wuthqa. Al-urwatul wuthqa. Ni aya gani hiyo?
Ayatul Kursi.
Aya gani?
Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Al-urwatul wuthqa ndio kamba isiyokatika.
العروة.
Al-urwa. Najua kule kwenye al-urwatul wuthqa, la ilaha illallah. Hebu tusome Ayatul Kursi, tunasemaje?
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Jamani, Qur'an ukitaka kusoma unaanza billahi. Fa idha qara'ta al-Qur'ana a'udhu
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه
لا إكراه في الدين.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Ukitoka Ayatul Kursi inaitwa faman yu'min billahi wal yawmil akhir faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama. Ukishikana la ilaha la infisama, huwezi kuyumba, huwezi kubabaishwa na mtu. Marehemu Sheikh Abu Muhsin Kitumba radhiallahu anhu walipata tatizo kwenye familia, wakazozana, kuzazana, wakapelekana mahakamani.
Radhiallahu ta'ala.
Miaka hiyo sisi wote hapa tujui kama tulizaliwa. Najua bwana ameishi miaka 120 miaka hiyo. Alipokwenda mahakamani akiwa yeye ni mshtakiwa, yuko kizimbani, akaangalia kwenye meza ya hakimu akakuta mashafu iko chini, alafu Biblia iko juu. Akatoka kizimbani mshtakiwa, akaenda kwenye meza ya hakimu, akaweka Biblia chini, akaweka Qurani juu, alafu akarudi kizimbani.
Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Hakimu akachukua akageuza, akatoka tena kizimbani, akaenda akaweka Biblia chini, Qurani juu. Akamwambia, ukibadilisha nitakupiga. Mahakamani, mahakamani. Hakimu alifunga kesi na akajiuzulu, akasema ni kesi ya bwana, siwezi. Hao ni watu wa la ilaha illa urwatul wuthqa. Na alifanya kitu kimoja cha ajabu sana. Alimwambia kiongozi mmoja mkubwa maneno mabaya, na haikupita miezi Yule kiongozi akauawa, sio mfalme kundi, kiongozi mkubwa kabisa wa nchi. Al-Urwatu baishwa. Jina la 30 la mwisho hilo. Hii mnapenda sana hii. Inaitwa kalimatu sidqi. Kalimatu sidqi. Kalimatu sidqi. Neno la nini? La kweli. Walladhi jaa bi sidqi. Ni la ilaha illa Allah. Ndio maana nasema Qur'ani ndiyo tunasherehesha vile ambavyo kila mmoja anaona inafaa na kila mmoja anafanya kinachofaa. Na mwaka huu alhamdulillah Qur'ani zinasomeshwa kweli kweli, lakini bado Qur'ani ni mzigo. Inna sanulqi alaika qawlan, Qur'ani bado ni mzigo Sheikh. Huyo tafsiri ile aya walladhi jaa bisidqi wa sadaqa bihi, anasema sidqi pale la ilaha illa Allah. Alafu ya mwisho inaitwa au ya kiliati baki kipole na kesho tukio haya. Yaani mko kila mtaka kuonyoka. Ya mwisho inaitwa kule tulisema kalimatu najia, kule inaitwa kalimatu rukuni, kalimatu rukuni, kalimatu rukuni, kalimatu rukuni. Hilo ndilo neno ambalo linabeba nguzo, yani nguzo zote za Uislamu, nguzo zote zimebebwa na la ilaha illa Allah. Au sio hivyo? Inawezekana nakosea. Eti Sheikh Hassan, sio hivyo? Masharti ya kusali ili mtu asali ayakuna, lazima awe nani? Muislamu. Kafiri anasali. Masharti ya kufunga, alislam, uwe Muislamu, alaqi, na uwe na akili. Hata hija utaiji vipi? Kafiri ana hija, kafiri ana zaka. Kalimatu rukun, hizi nguzo zote hizi zinabebwa na la ilaha illa Allah. Ndio maana ukiwa kule hija, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka laka, kwa sababu wewe ndio la ilaha illa Allah, laka la sharika laka. Kalimatu rukuni, nguzo zote zinabebwa. La ilaha. Yameisha bado? Yameisha bado?
Yapo ila unayo.
Basi tushike nayo na jamani, hii la ilaha inahitaji aya 160 na unaona hapa kuna maneno mengine yanatokana na aya, na ziko aya zingine zinatoa la ilaha illallah, zipo. Tuishie hapo na muda wa mwenyekiti upo na ameniletea kimemo. Mimi nawashukuru sana wanadarsa, nawashukuru sana na napenda tu nitoe takbira mwenyewe, nyie msitoe. Allahu akbar, Allahu akbar. Nini?
Tunaishiliza hapo na muda umeisha. Natoa takbira. Wako watu wanajua kwa nini natoa takbira, wapo kati yenu. Kwa hiyo kama hawajui basi itakuwa haifanyaje? Haiwahusu. Si ndio hivyo? Shakali au sio hivyo? Na tukiwa hai na salama, kesho tunaingia sehemu ya ngapi? Sehemu ya ngapi? Sehemu ya 10 ambayo inasema makusudio. Kwa nini tumepewa la ilaha illallah? Kwa nini tumepewa? Kwa nini tumepewa? Kwa nini Mtume sallallahu amesisitiza? Lazima tujue sababu zake. Basi tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaykum.